Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Ndugu zangu katika Kristo, tulipoanza adhimisho hili, niliweka mbele yenu dhamira ya masomo ya Dominika ya leo, nikisema kuwa kwa ubatizo kila mmoja wetu ameteuliwa kuwa wakili wa mali tulizokabidhiwa na Mungu. Tuombe busara ya kutuwezesha kutumia vyema vile Mungu alivyotukabidhi, ili baada ya safari ya hapa duniani kama mahujaji tuweze kustahilishwa kupokea zawadi ya uzima wa milele ambayo ndiyo amana Mungu aliyotuwekea. Katika somo la kwanza tulilolisikia hivi punde, tunaletewa mfano, Nabii Amosi anatuletea mfano wa matajiri katika nchi ya Israeli ambao wao walijiona kwamba wana busara katika kupata mali nyingi, wakizipata kwa njia zisizo halali, wakidharau hata siku ile ya Bwana ambao wangepaswa kukusanyika na kusali, lakini pia hata kupoteza maisha ya watu kwa ajili ya kupata mali. Hapo anaposema maskini wanauzwa kwa jozi ya viatu. Ndugu zangu, wazo hili la Nabii Amosi kwa wasikilizaji wake wa wakati ule, kulikuwa na udhalimu unaoendelea katika nchi ile. Wenye uwezo walipambana kuwa na uwezo zaidi kwa gharama yoyote ile, hata pale ambapo waliwagandamiza wale wasio na uwezo. Makuhani hawakutimiza vyema wajibu wao wa kukemea, hata walitolea sadaka za udhalimu. Watawala wakafanya vile vile. Tujiulize, hivi katika mazingira yetu ya leo kuna utofauti mkubwa na wakati wa Nabii Amosi? Walio nacho wanaendelea kuwa nacho, wasio nacho wanaendelea kukanyagwa. Je, kuna busara hapo? Busara ya kimungu? Wazo hili la Nabii Amosi linaletwa katika Injili yetu ya leo, pale ambapo Yesu akiwa na wanafunzi wake anawaambia mfano. Palikuwa na tajiri mmoja mwenye mali nyingi, akayakabidhi kwa msimamizi, wakili wake, asimamie mali zile kwa niaba yake. Na katika usimamizi wa yule wakili, bwana wake anasikia kwamba anatumia vibaya zile mali alizomkabidhi, na anafika anamwambia, nipe hesabu ya jinsi ulivyotumia mali nilizoweka dhamana kwako, maana ninayoyasikia hayanipendezi, hayanifurahishi, hayafadhili dhamana niliyokupa, na kwa hiyo nitakuondolea huu uwakili. Sasa cha msingi hapa, huyu mtu kwa lugha ya Kiingereza anaitwa shrewd secretary, Karani korofi, ambaye anajua kutumia nafasi, fursa kwa manufaa yake. Lakini la msingi hapa si ule ujanja ujanja wake, bali jinsi alivyoona mbele, na ndicho tunachoitwa hapa tukione. Aliona kule mbele, kulima siwezi, kuomba naona haya, nitafanya nini? Na ndipo hapo anawaita wadeni wa bwana wake, njoo hapa, unadaiwa nini na bwana wangu? Kimsingi wataalamu wa Biblia anasema hakudhuru ile mali ya bwana wake, ila aliondoa ile 10%, ile commission ndiyo aliyoiondoa. Unadaiwa nini wewe na bwana wangu? Kwa sababu alishamwambia kwamba kwa kazi hii ngano ni maganda 100, mafuta ni malita hizi.
Alafu anaondoa hapo ile percentage yake, anamwambia lipa, andika mwenyewe, lipa hii. Na bwana wake alipokuja kusikia, anamsifu, si kwa sababu ya vitendo vya wizi, bali kwa sababu aliona mbele. Anamsifu kwa sababu aliona mbele. Na ndipo Yesu anafundisha sasa, tujifanyie amana kwa mali ya udhalimu. Mali tulizo sisi, Mungu alipotuumba alitukabidhi ulimwengu mzima, tuutiishe, tuutumie kwa manufaa yetu. Lakini tunapotumia kwa manufaa yetu, si kwa majivuno, si kwa kuwanyanyasa wengine na kuwanyima haki zao, bali tunatumia kwa kutegemezana na kuinuana na kuheshimiana. Na ndiyo maana hapa mwishoni anasema huwezi kutumikia mabwana wawili, kwani ama utaambatana na huyu na kumchukia huyu, ama utamchukia huyu na kuambatana na huyu. Na mwisho, busara ikutume kumtumikia Mungu. Na mali tulizo nazo tulizokirimiwa na Mungu bila mastahili yetu ziwe ni nyenzo za kutuwezesha kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu. Ili hili liwezekane, tusije tukawa kama wale matajiri wa nabii Amosi, tunahitaji msaada wa sala. Na ndiyo maana katika waraka huu wa Mtume Paulo kwa Timotheo anasema, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya wote. Kabla ya kufanya jambo lolote, tumweke Mungu mbele yetu, yeye atuongoze. Ndugu zangu, kuna mfano mmoja nilihadithiwa, hadithi niliyopewa na padri mmoja wa kule Mahenge. Wao kwa desturi, kabla ya madaraja haya ya miundombinu ya barabara kutengenezwa vizuri, kati ya upande wa Mahenge lazima uvuke mto Kilombero kwa wale waliotoka upande huo ili uende upande wa pili. Si kweli jamani? Na ukiwa na mvua ule mto Kilombero ili uvuke lazima uvuke kwa mashua. Sasa kulikuwa na Mkristo mmoja ana mashua yake ina makasia, kawaida mashua ina makasia mawili. Kasia moja akaliandika chacharika, kasia la pili akaandika sala. Kwa hiyo akafanya kazi na makasia yake akachoka. Na kama kuna mataxi driver hapa mnihurumie, hata mataxi driver wanafanya kazi mara nyingi, alafu kifika watu fulani wanamweka daiwaka, mnaita daiwaka. Kwa hiyo naye yule wa Kilombero akaweka daiwaka, yule akaingia kwenye mashua na akaangalia ile kasia iliyoandikwa chacharika, akaweka pembeni iliyoandikwa sala, akaanza kujaribu upande kushoto na kulia, kushoto na kulia, lakini mashua haifanyi nini? Haiendi. Yule kule ng'ambo anamwambia chukua na lile la sala. Alafu alipochukua na lile la sala akawa anapiga kwa upande pande zote mbili, mashua inafanya nini? Inaenda kwa haraka. Ndugu zangu, kwa mfano huu, hata sisi katika shughuli zetu tukamate sakasia moja, upande wa kulia limeandikwa sala na upande wa kushoto liandikwa nini? Chacharika. Na tuchacharike kweli tukiwa na nani? Na Mungu. Lakini ukichacharika peke yako bila Mungu, uwepo wa Mungu, hakuna mafanikio. Ndio ujumbe wa leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie yote tunayofanya, tujue kwamba yametoka kwake, tutakamilisha tukiwa pamoja na yeye, na tumtumikie yeye kwa kutumia zile mali, karama mbalimbali, vipaji mbalimbali alivyotujalia. Busara ituongoze daima kumtanguliza Mungu mbele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.